Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, iqamatu sala, jambo la kusimamisha swala, amrun min Allah, hii ni amri inayotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wajibun ala al-ibadi imtithaluhu, ni lazima juu ya wanadamu kulifanyia kazi jambo hili. Bal huwa ruknun min arkani lislami, bali ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. La yatimu illa bihi, hauwezi kukamilika Uislamu isipokuwa kupitia nguzo ya sala. Qala jalla wa ala fi ayatin kathira, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka katika aya nyingi, wa aqimu salata, nasimamisheni swala. Hiyo ni Suratul Baqara aya nambari 43. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, buniya lislamu ala khamsin, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano au juu ya mambo matano. Shahadati an la ilaha illa Allah. Tukianza na jambo la kwanza ni kushuhudia hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mola mmoja tu peke yake. Wa anna Muhammada rasulullah, na hakika ya Muhammadi ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hii ndiyo nguzo ya kwanza. Hauwezi kuingia ndani ya Uislamu ukakurupuka ukaanza na ibada ya kusali, ukatoa zaka, ukafunga, ukaenda hija, na ili hali haujaitamka kalimatu tauhid, ambapo ni ya kukuingiza wewe ndani ya Uislamu. Hii ndiyo nguzo ya kwanza. Nguzo ya pili, wa iqami salah, na kusimamisha swala. Nguzo ya tatu, wa itai zakati, na kutoa zaka. Nguzo ya nne, wa saumi ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ama nguzo ya tano, wa haji lbaiti, na kwenda kuhiji nyumba, yani Kaaba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika haya mambo matano kuna mojawapo ambapo ni nguzo ya pili baada ya shahada, wa iqami salah, kusimamisha sala. Hii ndiyo nguzo pekee ambayo mimi na wewe tutakwenda kuulizwa kabla ya mambo mengine. Nguzo hii ikiwa imesalimika kwangu na wewe, ina maana yaliyosalia yamekamilika. Lakini nguzo hii inapokuwa haikukamilika, ina maana mambo mengine yote habaan manthura, ni kama mfano wa vumbi lililotawanywa, hakuna chochote ambacho kitakubalika kwa Allah. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema katika maneno yake matukufu, inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawma al-qiyamati min amalihi as-salah, hakika jambo la kwanza ambalo atakwenda fanyiwa nalo hisabu mwanadamu siku ya Kiyama kutokamana na amali zake, kutokamana na matendo yake, ni ibada ya sala. Allah hakusema itaangaliwa zaka, hakusema itaangaliwa saumu Ramadhan, hakusema itaangaliwa kwenda kuhiji. Hapana, Mtume sallallahu alayhi wasallam anathibitisha ya kwamba Allah jalla fi ula, jambo la kwanza ambalo atalifanyia hisabu kwa waja wake, kwa viumbe vyake, ni ibada ya sala. Fa in salahat, swala ikiwa imesalimika, faqad aflaha wa anjaha, mwanadamu huyo amefaulu na kufuzu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in fasadat, na swala ya mwanadamu huyo itakapoharibika, Fakad khaba wa khasira, hakika amekwenda patupu na ameipata khasara mbele ya Allah jalla fi'ala. Unaona ya kwamba mama wa nguzo za Uislamu ni ibada ya sala. Uti wa mgongo wa nguzo za Kiislamu ni ibada ya sala. Ikiwa ibada ya swala haiko vyema, basi tambua mambo yote yaliyosalia Allah hawezi kuyaangalia. Hiyo hadithi la ghubara fihi, haina vumbi ndani yake, ni sahihi. Ameisahihisha Sheikh Albani fi Sahihi al-Jami, ni hadithi ya 2020. Ndiyo maana nikaona kuna umuhimu wa kwenda kuliangalia jambo la kuweka swafu zetu sawa katika ibada ya sala. Hadithi ya nguzo za Uislamu kaipokea Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 8. Muslim kaipokea kwa nambari 16. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 2840. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa mimma madaha jalla wa ala bihi ibadahu almu'minina almuttaqin, na miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewasifia kwayo waumini wake ambao ni wacha Mungu, alladhina la khawfun alaihim wala hum yahzanun, waumini ambao hawana hofu, hawana uoga wala hawana huzuni. Annahum, Allah amewasifia waumini hao, yuqimuna salata, wana sifa ya kusimamisha sala. Sasa ndo nataka tuangalie hii swala inasimamishwa vipi? Unaisimamisha kama alivyofundisha Mtume sallallahu alayhi wasallama, ama unaisimamisha kwa hawa zako, kwa matamanio na fikra zako na muonekano wako?